Sasa ufanye nini unaposikia wito wa Mungu ndani yako? Ufanye nini unaposikia wito wa Mungu ndani yako? Mungu anapokuita kwa njia yoyote ile, zile zote ambazo nimekwisha kuzitaja, Mungu anapokuita ufanye nini? Na niliwaambia Mungu anaweza akatumia ndoto akasema na wewe, anaweza akatumia malaika akasema na wewe, anaweza akatumia kwa sauti inayosikika, anaweza akatumia sauti ya ndani ya kimya kimya ya Roho Mtakatifu, anaweza akatumia msukumo wa ndani, mzigo au mguso wa kukwambia ninakuhitaji, ninakuhitaji, ninakuhitaji. Anaweza akasema na mtu mwingine kabisa, halafu akatuma kwako kukwambia Mungu ameniambia jiandae kwa mtu fulani, anakuhitaji kwenye eneo fulani. Kwa kuna njia nyingi ambazo Mungu anaweza akatumia kukuita. Sasa unaposikia wito wa Mungu ufanye nini? Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Jambo la kwanza, kutambua nani anayekuita. Usije ukawahi kuitika wakati unapoitwa. Utambue kwanza hiyo sauti ni ya nani, nani anayehusika kukuita. Maana tuliona kwenye aina za wito duniani, wito wa kwanza ni wito wa Mungu, wito wa pili ni wa wanadamu, wito wa tatu ni wa shetani. Kwa hiyo wote hao wanaweza wakahusika kukuita wewe, na wanaweza wakatumia njia yoyote wanayoona. Kwa lazima kabla kwanza kuitika wito na kutiwa wito, kwanza utambue ni nani anayekuita. Amen. Ndio hapa sasa ukisoma kwenye Samueli wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza na ule wa 14. Samueli wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza na ule mstari wa 14. Mungu anamtokea Samueli akiwa bado ni kijana mdogo, anasema naye, anamuita Samueli, Samueli. Samueli anaamuka anaenda kwa Eli, baba, nimeitika wito. Anamwambia mimi sijakuita, kalale tena. Anarudi analala. Anasikia Samueli, Samueli, anainuka anaenda, anaitika wito, lakini mahala anapoitika sio sawa. Anaenda kwa Eli, Eli anamwambia kalale tena. Mara ya tatu ndio akamwambia huyu anaitwa na Mungu. Eli ametambua, Samueli hajatambua. Ndiye anamwambia sasa, akikuita tena, sema mtumishi wako anasikia. Kwa hiyo Mungu akarudi tena, Samueli, Samueli, ndiye akasema naam, sema kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Angalia kilichofuata. Ametambua ni nani anayemuita, ametambua ni nani anayemuita, ni nani anayemuita. Bwana asifiwe. Lazima ujue ni nani anayekuita, ni muhimu sana, ni muhimu sana ujue ni nani anayekuita. Gideon, ukisoma kwenye sura ya 6 ya Waamuzi kuanzia mstari wa 11 hadi ule mstari wa 24, malaika alimkuta yuko anasaga ngano, anasema he shujaa. Gideon kwa sababu hajua, anasema kabisa mimi ndio masikini, alafu ningekuwa shujaa tuko tunapigwa hivi. Waamuzi sura ya 6 mstari wa 11 hadi wa 24. Alipogundua ni Mungu anayemuita, akasema sasa tufanye hivi. Kama ni wewe unayenituma kwenye haya majukumu, ili nijue ni wewe, sasa tufanye hivi, nivumilie. Nitaweka ngozi nje, chini paroani, halafu ngozi yenyewe ikauke. Nikikuta iko hivyo nitajua ni wewe Mungu. Akaenda kulala. Asubuhi anaamka anaenda kuangalia, kabisa ngozi ni kavu, chini pameroana. Lakini bado Mungu nivumilie tena. Nataka chini nikute pameroana. Akapishanisha tena. Yuko anatafuta nini? Anataka kujua ni nani anayemuita kuingia kwenye majukumu. Ni nani? Lazima ujue ni nani anayekuita. Ni muhimu. Ni muhimu ujue. Anabishana na Mungu humo ili kumwekea mazingira ya Mungu kuendelea kujitambua, kuendelea kujitambulisha, kuendelea kujieleza. Usije ukaitika, unaweza ukaitika, unaitika wito wa shetani, unaweza ukaitika wito wa wanadamu na ikawa ni hatari kubwa kwako. Aina ya pili, ufanye nini unaposikia wito wa Mungu? Nataka nizitumie hizi dakika 20 kwa uaminifu kabisa. Kutambua aina ya wito unaoitwa. Ukisikia wito ndani yako, kwanza utambue kabla ya kuitika. Wito unataka nini? Wito unataka nini?
Uliona nilivyowaambia jana, nilivyotoa ahadi ya vitabu, watu walivyokosea wito wangu nilivyoutoa. Si mumeona? Mmoja anasema kitabu hiki, mwingine hiki, mwingine anataja hata kitabu ambacho sijaandika. Hayo ndiyo makosa yanafanyika kwenye eneo la kazi. Lazima uelewe kabla ya kuitika, utambue aina ya wito. Unaitwa aina ipi ya wito? Ni wito wa maandalizi? Ni wito wa kazi maalum ambayo iko wazi kabisa? Au ni wito wa jumla? Ni wito wa kila siku ili upate maelekezo kwa Bwana? Ni wito wa wokovu? Au ni wito upi? Lazima ujue aina ya wito, utambue. Usiseme tu nina wito wa kumtumikia Mungu. Kila aliyeokoka ni mtumishi wa Mungu na ana wito ndani yake. Tunachosema ni utambue aina ya wito unaosikia ndani yako. Usije kututisha kwa sababu eti tuna wito. Nani ambaye hana wito? Kila mmoja ana wito. Tambua aina ya wito unaosikia ndani yako. Amen. Amen. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Lakini ya tatu, kuitika wito wa Mungu. Ukishatambua ni nani anayekuita, halafu ukatambua aina ya wito unaoitwa, sasa unaitika. Mimi hapa. Mimi hapa. Samuel alijua anayemuita. Alijua. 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 Na akatambua aina ya wito anaoitwa. Ndiye akasema mimi hapa. Aliposema tu mimi hapa, angalia kilichofuata. Mungu akaingiza ukurasa mwingine. Akaanza kusema sikiliza. Nyumba ya Eli imefanya 1 2 3. Na wewe nimekukusudia hivi 1 2 3. Alipo tu kubali wito wa Mungu, ghafla ukurasa wake ukabadilika. Alikuwa hajapewa maelekezo ya Mungu sahihi, akapewa maelekezo ya Mungu. Yanakujaje hayo maelekezo? Ameitika wito. Angekataa, Mungu angerudi. Na ndiyo maana Isaya aliposema, Mungu alipokuwa anasema na Isaya, ni mtume nani? Nani aende kwa ajili yetu? Isaya anasema mimi hapa nitume. Angalia kilichofuata mstari wa 9. Anapewa maelekezo ya kazi, maana ameitika wito. Na mara nyingi mtu anapokuwa anaitwa, ukurasa wake huwa unabadilika baada ya kuwa ameitika wito. Ndio ghafla ukurasa wa maisha yake unabadilika, unakuwa mwingine kabisa. Unakuwa mwingine kabisa. Unakuwa mwingine. Mungu anaweza kukuita kwenye eneo la uchungaji, ukikataa hatutajua kama wewe umekusudiwa wewe mchungaji. Ila unapokubali, ghafla hali yako inabadilika na heshima yako inabadilika, mtazamo wa watu juu yako unabadilika. Asifiwe Yesu, asifiwe Yesu. Ndiyo maana Daudi alipokubali mwito wa Mungu wa kuitwa awe mfalme kwenye nafasi ya ufalme na akakubali, ghafla hali yake ikabadilika. Sio tena mchungaji, ni mfalme. Ni mfalme. Ni mfalme. Ya nne, kutafuta maelekezo sahihi ya Mungu aliyekuita. Kuna wetu unaweza kuwa unausikia ndani yako lakini hauna maelezo yoyote, hauna. Haukwambii unaenda wapi, haukwambii unafanya nini, haukwambii. Kama vile Daudi alivyosikia mzigo wa kwenda katika mji mmoja wapo wa Yuda, lakini haelewi anaenda mji gani. Akauliza Mungu, ninasikia kitu hiki cha kwenda Yuda, niende? Mungu anamwambia nenda. Anauliza tena, mji upi niuteremkie? Hebron. Unasikia wito ndani yako, tafuta maelekezo kwa Bwana. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Maelekezo kwa Bwana, tafuta. Usipojua jinsi ya kutafuta maelekezo kwa Bwana ni hatari. Usishie tu kukimbilia wito. Kuna wito unachanganya, hauna mwelekeo, hauna direction sahihi ya mahali unapotakiwa kwenda. Ibrahim aliambiwa toka katika jamaa zako na katika nchi yako uende mpaka mahali nitakapokuambia, nchi nitakayokuambia. Nchi hahitaji. Kwa hiyo anachotii ni kutoka. Huko mbele watapewa maelekezo mengine, lazima yatafute. Ndio maana alipofika Harani alijenga madhabahu kutafuta maelekezo kwa Bwana Mungu. Ndio hapa nimefika au naendelea na safari. Mungu anamwambia utafika, beba mabegi uteremke hapo chini Kanaani. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Ni muhimu kuelewa haya mambo, itakusaidia.
Itakusaidia. Kwa lazima unaposikia wito wa Mungu ndani yako, cha kwanza tambua ni nani anakuita. Cha pili utambue aina ya wito unaoitwa. Cha tatu, itika. Itika. Niko hapa. Nne, tafuta maelekezo. Sababu kuna mahali unaitika na Mungu hasemi chochote. Tafuta maelekezo. Mungu, mmeniita na mimi nimeitika, lakini naona ni kimya, ndio nafanyaje? Anaweza kusubiri. Anaweza kuambia nenda pale. Anaweza akakwambia lolote analoliona, maana yeye ni Mungu, anafanya anavyotaka yeye. Jifunze kutafuta maelekezo sahihi kwa Bwana. Kwenye eneo la utumishi utakuwa salama. Kwenye eneo la utumishi utakuwa salama. Kwenye eneo la utumishi utakuwa salama. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe.